Anauliza swali, je, inajuzu kumchangia au kumpa asiyekuwa Muislamu pesa ya kumzika ndugu yake? Pesa ya kumzika ndugu yake inajuzu kumpa, kwa sababu linalokatazwa ni wewe kwenda kumzika ndugu yake, kumshindikiza kwenye jeneza, kumshindikiza kwenda kuzika kafiri, kumzika kafiri haijuzu. Qala Allah, Allah anasema Allah tabaraka wataala kwenye Qur'an anasema wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabrihi, usimsalie yoyote atakayekufa miongoni mwao wala usisimame kwenye kaburi lake. Kwa nini Allah? Kwa nini? Innahum kafaru billahi wa rasulihi wamatu wa hum fasiqun, kwa sababu wamekufuru Allah na mtume wake, kwanza wamekufa ni wafasik, waovu, makafiri. Ala, kumbe ndio sababu haifai sisi kwenda kuzika na tusisimame kwenye kaburi zao, ndio. Lakini kama utampa pesa aende kumzika, utachanga na nini, inakubalika. Ulama wako na mzozo hata kwenye masala ya kumpa pole mkafiri ambaye kafa, kuwapa pole waliobakia naye au waliobakia katika ndugu zake makafiri. Kuna ulama wanakataza kabisa, wanaambia hata Mtume swalla sallam hakumpa pole Ali bin Abi Talib pindi ambapo alikufa baba yake akakosa kumzika. Mtume akamwambia Ali bin Abi Talib ndio akamtupia kwenye kishimo. Na kumpa pole inajulikana panakuwa mkono mzito na mkono ambao usiokuwa mzito, ni yote ni pole. Yani kumpa pesa ni pole pia na yenyewe, na ndio maana Sheikh Ibn Uthaymeen akasema hivi. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema amma in kanu kufaran falyundhar fi dhalika lilmaslaha, ikiwa kama hautaenda kuwapa pole waliofiliwa ni makafiri, utatazama kuna maslahi. In kana dhalika maslaha at-ta'lif wa jalb al-mawadda min haula'i al-kuffar lilmuslimin fala bas. Ikiwa kama unataka kuelekeza roho zao na kuwaingiza mapenzi wapende Waislamu ili umfanyie da'wa, umlegeze roho zao umfanyie da'wa ingia katika Uislamu, sio mbaya. Wa in lam yakun fiha faida fala faida, ikiwa kama hamna faida yoyote achana na hilo jambo, halifai. Wallahu alam.